Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, kumekuwepo sasa hivi na maneno mengi sana na wakati mwingine migongano mikubwa sana katika jambo la kufungisha ndoa, hasa katika kipengele cha ridhaa ya mwanamke na idhini ya walii. Watu wanajadili kati ya ridhaa ya anayeolewa na idhini ya walii, yani yule anayemwakilisha mwanamke anayeolewa, kipi cha msingi katika kufunga ndoa? Wametofautiana wanazuoni tangu zamani. Kwa mfano, katika dhehebu la Abu Hanifa rahimahullahu taala, ye katika dhehebu lake inaonekana ridhaa ya mwanamke ndio inaofungisha ndoa na sio idhini ya walii. Yaani kwa maana ya kwamba ikiwa anayeolewa hajataka, hajaridhika, au wale wanaofungisha ndoa hawajapata uhakika kuwa anayeolewa ameridhika kuolewa na mume yule, kwa wao ndoa ile haisihi. Lakini katika dhehebu la Shafi na dhehebu la Ibadhi inaonekana ile idhini ya walii ndio jambo kubwa kuliko ridhaa ya mwanamke. Na kwa hivyo ndio maana unakuta ziko kesi za watoto wa kike kuozeshwa kwa waume wasiowataka, madhali idhini za mawali wao zishapatikana, lakini wameifunga idhini ya wali hii itoke kwa baba au babu mzaa baba. Watu wawili tu ndio wanaweza wakatumia ubabe au wakambena Kiswahili cha zamani unajua kubena, eh? Wakambena yule binti aolewe na mtu asiyemtaka. Wamechukulia baba na babu kwa sababu dhamana yao katika familia ni kubwa, na hata yeye mwenyewe akitajwa atatajwa fulani binti, atatajwa baba yake na babu yake naye yumo katika kutajwa baba yake. Tukichukua majina mawili itakuwa ni jina lake na la baba yake, tukichukua majina matatu kwa jina lake la baba yake na babu yake mza baba. Kwa hivyo hawa watu wawili hawa wamepewa idhini ya kumlazimisha hata kama hataki. Lakini wa dhehebu nyingine kama hawa Abu Hanifa na hasa kwa dhehebu la Shia vile vile, ridhaa ya mwanamke ndio inayofungisha. Ukilitizama kwa haraka haraka jambo hili unaweza kusema hakuna ugumu, lakini upo ugumu mkubwa sana, kwa sababu inapotokea binti mwenyewe hataki kuolewa na mume huyo, lakini walii ndo anasema utaolewa na huyo huyo, kwa dhehebu la Abu Hanifa na Shia ndoa hiyo haijasihi. Kwa dhehebu la Shafi na Ibadhi, ikiwa anayeozesha ni baba au babu mzaa baba, ndoa hiyo itasihi. Sasa patakuwa na kazi ya kwenda kumbembeleza yule mwanamke kwamba usimwaibishe baba yako, usimwaibishe babu yako, ndo keshafungisha ndoa na hivi na hivi, na maneno kama hayo mengi sana yatajitokeza. Lakini kwa dhehebu la Abu Hanifa na dhehebu la Shia, hiyo si ndoa na haijasihi kabisa. Mataifa ya magharibi katika sheria zao, Ulaya huko na sehemu nyingine, wanachukua ridhaa ya mwanamke kuwa ndio inaofungisha ndoa na sio idhini ya wali. Na wao kwa sababu wameathirika sana na madini ya Kikristo, ambayo kwao ndio moja kwa moja mwanamke anaolewa. Ndio wanapokwenda pale kanisani ukaona anasema nimekuchukua uwe mke wangu, na hivi na sema na mimi nimekukubali uwe mume wangu. Pale pale mbele vitu vyote vinafanyika kwa mwanamke na mwanamume. Kwetu sisi wanaofungisha ndoa wote wanakuwa wanaume, anayekuja ni bwana na anayewali naye ni mwanamume. Mwanamke anakaa nyumbani anapewa taarifa, au angalau katika madhehebu ya Abu Hanifa na Shia wanapendelea awe kwenye ukumbi ambao anasikia yale yanayotendeka. Kwa hivyo kuna mjadala baina ya ridhaa na baina ya idhini. Sasa tunasema katika dunia ya leo yenye migogoro mingi ya ndoa na vishindo vya aina mbalimbali, ni vizuri kutumia yote mawili, ridhaa ipatikane na idhini ipatikane, na hasa akiwa anayeolewa ni mjane ndo kabisa. Maana yule mwari angalau unaweza kusema hajajua, anataka machekbobu tu, wakati waume wa kumuoa wazuri wazuri wapo, unaweza kusema kwamba hajafahamu maslahi yake yako wapi. Lakini huyu alishaolewa, pengine alishazaa, alishaachwa au alifiwa, huyu lazima ukaseme naye na umchukue ridhaa yake, kwa sababu kesha yajua maisha ni kitu gani na misukosuko na namna kukaa na mume. Na ndio maana wengi wanasema ikiwa ni mjane basi ni bora kuchukua idhini yake. Na ipo hadithi ya Mtume sallam katika hilo inayosema kwamba mjane idhini yake ni kwa kusema, lakini mwari idhini yake ni kwa kunyamaza. Lakini je, idhini yake kwa kunyamaza manake si kwamba kenda kaambiwa? Sio kwamba kanyamaza, mtajuaje kanyamaza kama mjenda kumwambia? Mwende mkamwambie kwamba unaolewa na kwa mahari ya kesi kadhaa, kama humjui keshaoa wake 7 hapo mwanzo, ana watoto 52, ambaye keshaoa wake 3, ana watoto si wangapi, ili afahamu kama hamjui. Halafu sasa tuzame karidhika hajaridhika. Wale wari wa zamani wananyamaza kimya au wanacheka au basi tu haoneshi kilio.
Wari wa sasa watakwambia sana mtaka au simtaki, maanake sasa hivi wari wamekarambuka kweli kweli. Au akionyesha ishara kukubali, au akionyesha ishara zinazofahamisha kuwa hataki, hata kama hajasema, basi itakuwa ridhaa yake haijapatikana. Ni vizuri, kwa sababu zinakuja kutokea kesi baadaye, kuzirudisha nyuma tena inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo tunashauri kwamba wale wafungishaji wa ndoa na hizi taratibu zote za ndoa katika nchi hizi, bora zichukue mambo yote mawili, zichukue ridhaa na zichukue idhini ya wali, yani ruhusa yule wali. Na wali hasa akiwa si baba wala si babu, ndio kabisa ridhaa ni muhimu zaidi, kwa sababu hata wale waliosema kwa baba na babu mza baba wanaweza wakamwozesha bila ridhaa yake, hawakubali mawali wengine, kama ni baba mdogo, kama ni kaka, asitumie nguvu. Wanaoruhusiwa kutumia nguvu ni hawa wawili. Sasa akishakuwa wali si baba wala si babu mzaa baba, ndio kabisa ridhaa lazima ikapatikana. Seuze akiwa baba au babu, kwa siku za sasa tena ndo inaonekana vile vile nayo inatakikana ikachukuliwe, yaani tusema ikiwa baba na babu, basi kwa siku hizi itapendeza kuchukua ridhaa yake. Seuze tena akiwa si baba wala si babu, ni vizuri kwenda kuchukua ridhaa yake, halafu ndio ikapatikana idhini ya muozeshaji kwa ajili ya kuondoa utata. Lakini je, ikitokea kaozeshwa bila ya ridhaa yake kwa idhini, halafu yeye hakuleta malalamiko kwenye chombo cha sheria, basi hakuna tatizo. Lakini akiyaleta malalamiko kwenye chombo cha sheria, ndoa ile inaweza kuwa ikabatilishwa na likawa tatizo kubwa. Kwa hivyo nasaha zetu ni kutizama ridhaa na idhini. Wallahu a'lam.